Nataka tufungue mradi ya kuku. Hebu nisikilizeni. Ngoja kwanza, wachana na makofi.
He wants us to start a project for hen.
We, mimi sio politician. Peleka makofi kwako nyumbani, wacha hiyo.
He's not a politician.
Sikiliza kwanza.
First listen.
Kukaeni munaambiwa munaruka tu. Sikilizeni ni nini najaribu kusema. Sina time.
First listen whatever he's saying.
Are you listening?
Yes, sir.
Tuweke kuku kama 50,000.
We can do a poultry project.
Then sisi wote asubuhi tunaamkia wapi? This is the reason I'm appealing to the government.
He's ana omba serikali.
Tuna serikali ina import mayai. Kwa nini?
The government is importing eggs. Why?
Stop the importation ya chochote ambayo tunaweza kuza hapa Kenya. It's simple.
Msilete chochote, anything that we can bring here in Kenya, we can produce in Kenya.
Produce. Lakini kwa sababu the leaders have personal businesses.
Lakini kwa sababu wale watu wana biashara zao,
That's why vitu zingine haziwezi wacha kuletwa wapi? This is not about your chama. Tai kujua uko chama gani.
hii si about political chama.
Wewe endelea na chama yako ni sawa. Kama uko opposition ni sawa.
Continue with your political chama.
Kama uko kwa serikali ni sawa.
If you're in the government, it's okay.
Sisi tunaongea maendeleo ya wa.
Any party, it's okay. We are talking about the development of people.
I know what I'm saying. Kenya is importing eggs.
Anajua anachosema.
Kwa nini tuna import eggs na we can produce eggs?
Why, kwa nini tunaleta mayai kwa hii nchi na tunaweza pata?
Chochote ambacho tunaweza kukuza hapa, tuache kuitoa nchi ya nini? Now, listen to me. Hata hapa najua sio kila mtu ananisikia, wengine wanaonanga si ni wajinga.
Msikizeni. He knows not everyone is listening to him.
Sawa. Siko hapa juu yako, niko hapa kwa sababu ya ule na ule mwingine ambaye atanisikili.
He's not here because of everyone.
Sawa. Cheka vile unacheka, haka mchungaji kanatuambia nini? Hakuna shida.
Just joke around that our pastor is saying something.
One of the things I'm studying in school is leadership and governance. Usidhani ni theology peke yake.
Anasomea leadership na governance.
Leadership na governance. Najua kile nasema.
He knows whatever he's saying.
Poverty is a plan. It's I exist ni plan.
Umaskini ni mpango.
Sasa hawa watu nimeona Songa akiongea hapa, akina Omoshwa nawa, Godha.
He has watched people talk here.
They will not help you juu wanajua wakikusaidia hautawaongelea. Sasa wanakupea 1,500 ndio tena ukuje wakulipe ufanye video ingine uongee.
They're giving you some little cash so that you can keep talking on their behalf.
Fungukeni macho, oneni mbele.
Please open your eyes and see.
Hivyo unampigania, jipiganie we mwenyewe, simama we mwenyewe.
The way you are fighting for the other person, please fight for yourself.
Sasa oneni hawa vijana watakosa aje kuiba, our leaders watakosa aje kuiba hawa
Look at the crowd. How will they not steal? Yet they are jobless.
na viti unnecessary, viti mingi, viti mingi ambao haina maana. Mimi nataka kusema hivi, na mumenisikia, wenye wako na masikio, mwenye hana hatuna shida, na nataka munijaribu muone, na mi sitaki kitu yoyote, lakini njia nitawaonesha ya kufua, njia ya haki na njia ya kwe.
Many sitting that has no meaning. He's not here for anything, but he's here to show us a route, a justice, a route with justice.
Kama kuna nafasi hapa, I don't know president, kama kuna shamba hapa, si mimi nataka kuachia hiyo, ndio uone ule mtu anakataa, ujue huyo mtu ni hao ndio maadui wenyu.
If there's a big a land here,
Kama serikali ama kaunti iko na shamba, wanioneshe mimi,
if the county or the government has a land here, let them show him.
tukuje hapa tujenge, niwaoneshe njia ya kuamka asubuhi kwenda kutengeneza every 30 days mtakuwa mnauza kuku.
He's willing to come here so that they can start poultry farming.
Nisikilizeni, najua kile nasema.
Baada ya siku 30 mtakuwa mnauza kuku.
Listen, I know what I'm saying.
Msikize, anakielewa anachosema.
Now to those of you online, put this camera where cameraman, don't play, don't play, don't play.
Watu wa kamera,
Those of you that follow me across the world,
watu wanaomfuata.
kama mnataka kutusaidia, saidieni hawa.
If you are willing to help him, please help the people here.
We want to do 3 projects.
Wanataka kufanya mitindo mitatu.
Mnanisikiliza? Na hivi ndio nitafanya. Juzi, I think I'm the first pastor kufungua akaunti yake. Sijui kama mliona hiyo. I opened my accounts.
Anadhani yeye ndiye mchungaji wa kwanza kufungua account zake.
Sina siri. Na ninge challenge presidents, ministers, fungueni account zenyu kama hamuna siri.
Anataka kuambia president, rais, kila mtu afungue account zake za benki.
Lakini ile ukora inaendelea Kenya. Hebu mnisikilize, mtakumbuka haya maneno. Hiyo ukora imekwisha. Iko rais anakuja.
The things that are going on,
Maneno Kenya itatengenezwa.
a president is coming.
Waizi wote watafungwa. Mimi nawaambia, mkumbuke haya maneno.
A president is coming that no corrupt men will remain.
Mungu ndio anatengeneza watu.
For the Lord makes men.
We can't go on like this in Kenya.
Hatuwezi endelea hivi Kenya.
11 billion imepotea. 20 billion imepotea. Nyinyi mnajua bilioni ni nini nyinyi?
11 billion lost, 20 billion lost.
Mnajua what is 1 billion?
Je, mnaelewa bilion ni nini?
A president is coming.
that will arrest former presidents. Hebu msikilize.
Rais anakuja ambaye atawashika president waliopita.
Huyo rais anakuja.
Rais yuaja.
Mtu yoyote ameiba shamba ya Wakenya, mtairudisha.
Everyone who has stolen land for Kenyans, they are going to refund.
Hatuwezi kushinda hivi. Huyo rais anakuja. Na najua mnacheka huko nyuma.
A president is coming.
Ah, kaka anatuambia hatuna shida.
A president is coming.
Nimezoea kuchekwa na kila wakati nachekwa na proof point. Mimi ndio wa mwisho kucheka na kuambia ukweli.
He's used to that route. Many times he's the last one to laugh.
Na sicheki juu yangu sababu ya Yesu Kristo.
He don't laugh because of himself, but the Lord makes him laugh.
Wajinga ni wale wanamkataa. The Bible says a fool says in his heart. Mjinga anasema kwa roho yake hakuna we mjinga tayari.
Hakuna Mungu.
Lakini mwerevu
You are a fool if you don't want Christ.
ni yule anaamini Yesu na anaamini Mungu yuko na anatengeneza watu wake.
A wise accept Jesus Christ and believes that he's there.
Nitasema the last thing.
He's anasema cha mwisho
Hapa bunge, I am the official pastor bunge la wananchi.
here in parliament.
Mimi nitakuja hapa.
Yeye ndiye mchungaji wa hapa bunge la wananchi.
Nitakuwa nakuja hapa
He will be coming here
sababu nimeangalia nikaona hata nilete pikipiki tofauti yangu na wengine ni gani?
because he has checked and thought even if he brings a motorbike, there is no difference.
But if we can, tunaweza kuunganisha kama milioni 10 ama milioni 5. Nyie hamjui nini nawaambia?
He has checked and said if we bring 5 million, 10 million all together,
Umezoea waongo tu. Na sipeani kama ile naona mlipewa sijui 1 million mnanyongana hapa. Sasa 1 million na ni sijui ni ukweli ama ni uongo.
it's not willing to give him 1 million, people are killing each other.
Kama unataka kusaidia watu, saidia watu kwa ile njia inafaa.
If you are willing to help people, help people in the right way.
Sasa ukileta milioni 1 upee mtu, si watapigana? Tumia akili.
Use your brain.
If you want to help people, do a project.
Kama unataka kusaidia watu, leta mradi.
Otherwise wewe ni mko. Unataka tu watu wapigane. Ukipea mtu milioni, una expect hao watu wote wataipata aje?
You just want people to fight. If you give one person 1 million, how do you expect all of them to share?
Si ni vita unaanzisha?
You're starting a fight.
Mimi sijakuja vita. Na hebu niwaambie, hebu mnanisikiliza?
He's not here for a fight.
Mimi sitapeana pesa ati ndio munisikie, msinisikie.
He's not going to give money so that you can hear him.
Mimi sio wale watu ati tukimaliza hapa tunakupea 50 bob. Sasa hiyo 50 bob imekusaidia nini? Umeenda choo. Si utaenda choo na ishe.
Will 50 bob help you?
Mimi naongea kuhusu miradi ambayo itasaidia watu.
He's talking about a project that will help people.
I have been in different nations. Nimeona na macho yangu. Najua kile nasema.
Amekuwa katika nchi kadha wa kadha na anajua anachosema. He knows what he's saying.
Na wakati nilikuwa nahubiri this 31st last year, tarehe 31st, nilitoka kwa huduma ili nikuje kwenyu hapa chini niwahudumie.
31st December, he left his ministry so that he can come here for Kenyans.
Kama utanisikia, utanisikia. Ukiona ni ujinga tunafanya, sawa.
If you hear him, please hear him. If not, it's okay.
Hebu niulize, hawa kidogo nimechukua, nimeonesha kile nasema ama sijaonesha?
The little that he has he shown results.
Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakamba?
Are you Kambas? Are you Kikuyus?
Hapa mko, najua kabila ziko, lakini ile kabila iko hapa yenye sasa inanisikiliza ni gani?
Which tribe is here?
Wajaluo na Walu? Mimi sijui hivyo, mimi ni mjinga, sijui hivyo.
Waluhya. Is he not aware of that?
Si unaona ni vita tunajitakianga tu.
Only that we look for fights.
Msiongee vitu ya ukabila, hakuna mahali inatupele.
Don't talk tribal matters. They are not going to take us anywhere.
Young people, najua wakati inafika na ninyi mnanunuliwa. We nunuliwa tu.
He knows that a time is coming and you'll be bought.
Nunuliwa na hiyo 200 yako, endelea kununuliwa. Siku moja utapata mtu mbaya, hiyo ndio itakuwa mwisho yako ya kuishi.
Just agree 200. One time you will find a bad person and that will be your end.
Hatuwezi jaribu kukomboa watu alafu wewe unarudi. Na najua 2027, na najua 2027 ni sisi tutapigana tu, si ni sisi?
We cannot try deliver people and you go back. And he knows in 2027, he knows that we are the same, same people that will fight.
Ask your neighbor why.
Mbona?
Mtu anaishi Karen alafu unapiga mtu unaweza omba chumvi. Nani mjinga?
Someone is living in Karen and you are busy fighting someone who is your neighbor.
Niliona Omosh na Nuru sasa wamebarikiwa, si ndio?
You have seen Omosh and Nuru, they are blessed.
Ati wako wanaweza kupatana, si niliwaletanisha hapo? Wewe wacha hiyo maneno yako wewe.
Aliona that they could not come together, but now they can.
Kenya ni yetu sisi zote. Kama we ni mhubiri, Kenya ni si pia mimi nalipa tax.
Kenya is for us. Kenya is ours.
Kwani kukuwa mhubiri au ununui chakula?
He's also paying taxes. Is it to say that a preacher doesn't buy?
Si pia mimi nasikia uchungu.
Also, the preacher feels the beat of the economy.
Respect the leaders, but to you leaders it is a shame ya kwamba tunaweza kutumia hawa vijana kufanya politics.
Tuheshimu. Ni vibaya sana that we can use these young people to do politics.
Mnanisikia? Where is that woman ambaye alikuwa anaongelesha my wife? Huyo alikuwa anasema sijui MCA yako wapi?
Who is the lady?
Okay, kama hayuko tuendelee. Sasa ni where is she? Wewe najua na kuna mama alikuwa, kama hayuko tuendelee. Nasema hivi, yako wapi? Now listen to me sister. Sitasema maneno mingi hapa.
Sikize. Hatasema mengi. He will not say much here.
Wale wamama wako wapi?
Where are the women?
Si mko hapa? Hebu kujeni hapa.
The women are here. Please come closer.
Those of you online. Ngoja kwanza, sawa, ngoja hapa. Hebu ngoja. Nikupee mic kama unadai mic kama buda. Utaweza kutoa Kenya natoa ama? Acha hizo. Those of you watching online,
Watu ambao wana tazama,
if you want to help these people,
kama unataka kusaidia hawa watu,
nataka tutafungua account muone kile nasema. Si tu challenge watu?
they are going to open an account.
Si mnasemanga wahubiri tu ni wezi. Hivyo ndo mnadhani?
They keep saying that preachers are thieves, and many people speak about something that they don't know.
Na ni nyinyi mnaongea vitu hamjui. Mr. President, I want us to open an account called the Bunge la Wananchi Jacaranda account.
Anataka tufungue bank account
And wacha hiyo makofi, wacha hiyo. And I want to challenge my fellow pastors.
na anataka kuwapa changamoto wachungaji wenzake.
Pastors, whatever the leaders have not done,
Chochote ambacho watu hawajafanya, wacha wachungaji washikane wafanye kama viongozi hawafanyi.
sisi tushikane tufa. Catholic, Pentecostal, si ni hivyo?
Wakatoliki, Wapentekosti,
Seventh Day. I want to challenge Christians because waliniambia most of them ati mimi nakuja kufanya kazi mbaya.
Seventh Day.
Iko kazi mbaya nafanya hapa.
Many say that he's coming to do a bad job.
I want to challenge people watching online, Christians.
Anawapa changamoto Wakristo wote.
I challenge you in the name of Jesus.
Anawapa changamoto kwa jina la Yesu Kristo, so that these people can see Jesus.
Ndio hawa watu waweze kuona Yesu. The Bible says the things he began to both do and teach.
Biblia inasema mambo ambayo alianza na kufanya na kufunza.
Kufanya. For God so loved the world that he gave. Alifanya kitu. Nataka tufungue account and I want to start a challenge. Na hiyo account haitakuwa na signature yangu. Mnanisikia? Sababu iko mtu hapo ukiangalia social media utaona already anaongea tu like mtu hajui nini anasema.
There is someone already who is speaking
Itakuwa na mtachagua na nitasema hivi, Mr.
without consent.
President, mimi ni mtu tofauti.
He's saying to you, Mr.
Hiyo account ikifunguliwa, ama hamnisikii?
President, if they open the bank account,
Huko nyuma msijali, najua ile kitu nafikiria wao watatuficha. Hakuna kitu itafichwa. Hizo account kila mwezi zitakuwa zinafunguliwa publicly, na mimi nitakuwa hapo,
there is nothing that will be hidden. Every month the accounts will be read publicly, so that ili tusaidie watu wetu.
so that we help our people. Tuanzishe only 4 projects na munisikilize.
Ili tuanze miradi minne.
The first project niyo nimewaeleza ya kufanya nini?
The first project ni poultry.
Meat production. Una produce ina.